Kwamba yule binti aloenda kufanya vile tukio lile ni yeye, inaonekana ni kama mtu ambaye anawasilisha kundi la watu wengi kwa upande mmoja ama mwingine, maana kuna wengine wanamshambulia, lakini yeye inaonyesha ni wazi kuna watu nyuma kama wanamsapoti, na imeonekana hivyo, sio yeye peke yake, maana inaonekana ndani ya Yanga kwa kile kilichotokea na yale yaliyozungumzwa mpaka sasa hivi utendaji kazi haujafanyika. Maana yake maneno yamekuwa mengi kutoka upande wa pili.
Nimekuambia uelewa. Unapozungumza uelewa kwamba kila mmoja angalie ujumbe wake aufikishe vipi. Yeye ujumbe wake aliona jambo la msingi kwenda klabuni, kwenda kujipiga picha ya video na kuongea kile ambacho yeye amekiona kwake kinafaa. Sio, unaelewa? Yeye amefikisha ujumbe katika namna ambayo yeye ameiona inafaa. Ndio maana nimesema tusimlaumu sana, kwa sababu yeye uelewa wake aliona ili ujumbe wake ufike haraka lazima atoke nje.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Kuuliza mimi kwa sahihi siwezi, kwa sahihi siwezi, kwa sababu sijazungumza mimi. Ila kusahihi kutokuwa sahihi, wao ndio waliosikia ambao wanatoa maneno makali ya kumwambia kwamba wewe, hilo sasa jambo lingine.
Kwa wewe ulioona.
Ila mimi ninasema hivi, yeye ujumbe wake ameufikisha katika namna ile ambayo yeye ameona kwake inafaa na ana haki, kwa sababu alichokiongea kipo kwenye moyo wake, na kila mmoja ana moyo wake.
Kwa hiyo Kwa hiyo yuko sahihi.
Kwake yuko sahihi, kwa sababu yeye ndiye ameamua kuongea.
Kwako wewe hayuko sahihi.
Nikiwa na nafasi yangu ya kuongea, mimi nitakwenda kuongea. Nafasi ya kuongea na mimi ninayo. Kama ikifika muda wangu kwenda kuongea kukijaji kile ambacho kijaji, nikiona muda wangu umefika, naenda kukiongea.
Kwa mtazamo wako wewe unaonaje kwa kile alichokifanya?
Katika vipi? Wewe unataka mimi nikujibu vipi? Na kila ulikwambia nikwambia yeye kwake ameona sahihi. Kwa hiyo mimi sina haja ya kumjaji yeye.
Ndio maana nimekuuliza kwa mtazamo wako wewe unaona ni sahihi ama sio sahihi? Majibu mawili, ni sahihi au sio sahihi?
Kwake yeye sahihi.
Kwako wewe
Kwangu mimi nikifika muda wangu nitazungumza kwa usahihi wangu ambao mimi nitauona usahihi kwangu.
Kama mwanachama wa Yanga,
Kama mwanachama Yanga Afrika, nikiona mimi na muda wa kulizungumzia lile jambo la kuhusu ujenzi wa uwanja ili ujumbe wangu ufike, nitaangalia namna moja tu. Nikiona namna ya kwenda klabu nitachelewa, na mimi nitafanya kama alivyofanya yeye, kwenda kujirekodi, nitaongea kitu ambacho mimi nakiona kinafaa.
Kwa maana Kwa maana hiyo alichokifanya ni sahihi.
Kwake yeye ni sahihi.
Kwako wewe sio sahihi.
Ukifika muda wangu wa kuliongelea lile jambo la uwanja nitalizungumza. Lakini kwa sasa tumwache yeye ambacho alichokiongea amekiona kwake kinafaa, tumwache aongee, yale ni maoni yake. Kikubwa kwamba kila mmoja ajue kwamba umuhimu wa Yanga kwa sasa kutekeleza vile vitu vya msingi kwa sisi kama wanachama.
Inawezekana amewasemea wengi sana kwa alichoenda kukifanya jana.
Mimi nadhani ulikuwa bado muda wa kufika tuanze kwanza kuwachambua viongozi wetu. Ila yeye kwa sababu ameona yeye kwake yeye inafaa, mwacheni aongee. Ila sisi tuna muda ambao tunausikilizia, tutauliza. Tuna vikao vya matawi, tuna vikao vya wanachama, tuna viongozi. Ikifika muda sisi kwenda kuuliza, tutauliza namna gani hapo tutachagua. Ukapige picha, ukaongee kwenye mtandao, ukaongee klabu, kila mmoja na uelewa wake. Kwa sababu yeye aliona uelewa wake, ameona bora kaongelee pale, kashaongea na ujumbe ndio ushafika ule. Uwe sahihi usiwe sahihi, kile ujumbe umeje? Yeye dukuduku lake amefanyaje? Kashalimaliza.
Watu wanachoona sasa kinachozungumzwa ni wanasimba sasa ndo kama wamelibebea bango hivi.
Jambo la Simba na Yanga haliwezi kuisha nchi hii. Kitachokuja kizuri cha Yanga cha Simba atakiponda, kikija kizuri cha Simba Yanga atakiponda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, kila mmoja afocus kile ambacho kwake yeye anaona kinafaa, ndio msingi. Lakini ukisema ufanye jambo sijui Simba washangilie, ufanye jambo Yanga washangilie, kwenye nchi hii haijawahi kutokea. Haijawahi. Na sijai kuna sisi kama itakuja kutokea jambo zuri alifanye Simba, si Yanga tulishangilie. Au tufanye Yanga Simba alishangilie. Sijai kuliona mimi. Na sidhani kama inawezekana. Sababu kama utawasifia watu watajifunza wapi kama amekosea? Mtu alokosea ataambiwa, akisiona kaa kimya. Na unaweza kwa jambo zuri lakini ukaliponda hivi kwa sababu wewe nafsi yako inaumia, yake inafurahi.
Irizar jana imeshuka jana, Irizar imeanza kuonekana mitandaoni ikienea. Jayrutty ameanza kutimiza zile ahadi zake, kilichobaki ni kiwanja tu, miongoni mwa ahadi ambazo aliwaahidi wana Simba.
Irizar. Simba Sports sasa gari Irizar.
Chuma iko gereji sasa hivi inarekebishwa.
Iko gereji inafanya nini?
Inafanywa marekebisho.
Marekebisho ya nini?
Ya gari imeingia nchini hapa, maana yake lazima ipambwe.
Ina maana gari ya mtumba.
Kwa taarifa tunazoziona ni gari kama ya mtumba.
Gari ya mtumba. Lakini si gari.
Ni gari.
Basi watu warekebishe gari yao, wachezaji wao wapande, tuone kama Irizar anakupa ubingwa, achukue ubingwa mwakani. Kwa sababu unaweza kuwa na gari mzuri lakini mwisho wa siku timu lako bovu, haina faida yoyote. Azam miaka 5 tembelea Irizar kwa anachokipata hakuna. Kwa hiyo tuache kama gari yao mzuri, wache wapande gari yao. Sisi tunataka kwa Yanga sasa ubingwa wa ligi ya NBC na mashindano ya kimataifa. Gari kwa tunapanda Costa sisi. Hatupati matokeo uwanjani. Wacha tuache ya magari tuongee timu zetu zimejiandaa vipi.
Wao wanatamba na gari lao kwa sababu ni ahadi, miongoni mwa ahadi ambazo alikuwa ameziahidi Jayrutty, na nyinyi mlikuwa mnapiga kelele sana kwamba ni ahadi feki, lakini inaonekana ni wazi kama ahadi sasa hivi zimekaa na za kunyooka kabisa.
Ahadi si ndio imenyooka? Si baada ya kupiga kelele Yanga Afrika ndio utani mzuri huo. Tungalikaa kimya ile basi isingekuja. Tulikaa kimya Yanga Afrika bila kupiga kelele basi isingekuja. Ningebaki longolongo tu. Lakini kwa sababu Yanga tulipaza sauti na gari imekuja. Sasa kuna Mayanga ameona bora wasianze wao, ameamua aanze yeye. Unaelewa? Eh? Sasa hapo ndo kuna neno la uelewa. Huku angalisema wao, tukalisema hawa watu ingilia mambo yetu. Yeye akaona hapo tusubiri makolo, ngoja niende mimi. Tokaenda kujilipua. Yule amejilipua ujue. Yule amejilipua, kavaa bomu kapkata. Puu ndio yaliyotokea. Lakini mwisho wa siku ujumbe umefika. Yeah.
Lakini ukiangalia iliza ya Simba ni wazi sasa kama imekuja kuamsha na nyinyi kuondoka kwenye ile basi lenu la kizamani.
Kwanza mimi nipo pamoja na uongozi wetu wa Yanga Afrika. Unajua uongozi wetu kama umeingia, hakuna binadamu anapatia yote. Binadamu ameumbwa kukosea, lakini uongozi wetu vitu vingi ambavyo wanavyoviahidi vinakwenda kutokea. Kwa hiyo tuache viongozi wafanye kazi. Umeelewa? Tuache viongozi wafanye kazi kwa maslahi ya timu yetu. Kila mmoja na matamanio yake. Sasa kuwekeana huyu ataka vipi kwa muda gani ndio changamoto. Lakini na imani viongozi wa Yanga wanachokifanya wanachokielewa, na kama ametuahidi uwanja, uwanja utajengwa. Hata kama itakuwa sio kwa mwezi wa sita, mwezi wa saba, lakini na imani uwanja utajengwa sababu process inakuja. Lakini kumzuia mtu maoni yake, mimi sioni sehemu sahihi. Kama atachukua mtu kwamba yeye kwake yeye anaona ujumbe atakufikisha katika namna tumwache apeleke ujumbe. Lakini mwisho wa siku mimi nina imani na viongozi wa Yanga kupitia Engineer Hersi, kamati yake tendaji, ni viongozi ambao wanaweza kuambia kitu fulani kitafanyika, hata kama kitachelewa kiki kitafanyika. Alisema nitaingia kujenga uwanja, tumekaa ndani ya miaka 3 kuweka wanne, ameingia mkataba. Kwanza kaanza uwanja mwezi wa 11, wa 12, lakini bado uwanja utakuwa wa Yanga Afrika tu.